Mtazamaji wa WEMU Online TV, huku ni Mikongeni na wako mashabiki wa Simba na Yanga. Eneo hili utawasikia wanayozungumza.
Kama ulivyosema kwamba leo timu yetu ya Young Africans inakabiliwa na mechi, tunacheza na timu ya Namungo kutoka Lindi. Ya timu yangu naiamini na nina uhakika kwamba tutafanya vizuri kwa sababu kikosi changu kiko vizuri na nimefanya usajili wa maana. Kwa hiyo nina uhakika nitapata ushindi. Kwa hiyo ushindi kwangu utakuwa ni mwendelezo tu.
Magoli mangapi pale mnatarajia kuyanyakua?
Magoli siwezi nikasema, lakini kulingana na maandalizi ambayo timu yangu imefanya na ubora wa kikosi changu, nina uhakika pointi tatu muhimu nitazichukua.
Na ugumu wa mechi ya leo ni wapi? Kwa sababu Namungo huwa wanajidhatiti wanapocheza na timu kubwa.
Ni kweli mechi ya leo itakuwa ngumu sana kwa sababu unajua mechi iliyopita ya mtani wetu alifungwa, na ukizingatia kwamba ile timu ya Namungo ina mambo fulani ambayo yanahusiana na watani zetu. Kwa hiyo na uhakika mechi ya leo itakuwa ngumu sana, na ile timu najua itacheza kwa kujituma zaidi. Ya, lakini na uhakika mwisho wa siku ukubwa wa kikosi changu utaamua matokeo.
Nimeona mtani anakukata jicho. Mtani unasemaje hapo?
Kwa hiyo na EF nao sisi tunashirikiana nao. Wewe cheza mechi yako. Ukifungwa umefungwa.
Eh?
Acheze mechi yake, akishinda ameshinda. Sio anza kusema wao tunashirikiana na Mungu, sisi na Mungu wapi na wapi? Wao wapo kusini, sisi tupo Dar es Salaam. Wewe cheza mechi yako, ukishinda umeshinda.
Unamwambia nini mtani? Mtani naona ameicharuka.
Ni kweli mtani alichokiongea yuko sahihi, lakini sasa unajua yeye kwa sasa hivi ameshaona kwamba ameshapotea. Kwa hiyo anachofanya au atakachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha zile timu zote ambazo zinacheza na Yanga, yeye atakachofanya ni kuzitangazia madau ili mradi ziweze kushinda. Furaha yake yeye ni kuona Yanga anafungwa, kwa sababu yeye uwezo wa kutufunga hana, tumeshamfunga 5. Kwa hiyo anawategemea wengine watufunge sisi, na sisi tumejizatiti na uhakika tutapata ushindi.
Yanga tupo vizuri na tunaomba Mungu kwa sababu hatuwezi kujua kwamba eti tutafunga ngapi au tutafungwa ngapi, lakini kwa uwezo wa Mungu tutakamua.
Lindi kule.
Mtani yuko Lindi, kwani ana imani kwamba utatoka? Na Mungu naye unamuona kispoti spoti. Na Mungu naye mtu wanaonyeshaga hapa. Lakini hao leo ama zenu ama zao.
Kijiwe kimechangamka.
Kwanza ni waoga. Sasa hivi timu yoyote inayocheza na Yanga inakuwa ni ina uoga sana.
Ni kweli inakutana na
Yanga sio timu ya kawaida, ni timu nzito sana kwa kweli. Ni timu nzito sana, lazima wawe waoga. Ndio maana hata tukiwaita kama hivi wanakataa kuja, wataongea nini? Wataongea nini juu ya Yanga? Hawana la kusema juu ya Yanga.
Wanaogopa.
Kwa hiyo tunaweza kuwaambia kwanza sisi tunaitwa wazee watano. Yaani sisi ni 5-5. Kwa hiyo waangalie sana, hata hao Namungo wanaokuwa sijui wanapita huku wanapita huku, wajipange. Tunaondoka na 5.
Leo akimfunga,
Leo akimfunga Yanga, akimfunga Namungo leo. Leo wote na mnataka nini kwani?
Mimi mandazi.
Wewe unataka nini?
Nataka mandazi.
Wewe uliokuwa unaniangalia kama nini?
Pepsi, Pepsi, Pepsi,
Pepsi. Unaweza?
Unaweza chipsi kuku?
Juzi kati hapa mmefanyaje? Mmepewa kwanza goli la kupewa tu.
La kupewa.
Mimi na kiu kidogo.
Ndugu mtangazaji.
Daima mbele, nyuma mwiko.
Watu wa Simba ni watu ambao wanakalili. Ule uwanja wa Namungo kwa sasa hivi umetengenezwa, umekaa vizuri sana sana. Yaani tukienda kucheza na Namungo pale ni kama Chamazi tu, pichi imetulia. Lakini sio pichi kutulia tu. Sisi timu yetu ni timu bora, tuna uwezo wa kucheza uwanja wowote na tukapata matokeo. Mtani wetu leo anahangaika hangaika na viwanja kwa sababu hana timu. Sawa? Alichagua uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, akasema uwanja wake wa nyumbani. Akacheza na Azam, akapata sare pale 1-1. Ameukimbia. Mechi ya juzi amecheza kwenye uwanja wa Morogoro, amefungwa 2-1. Tunategemea mechi na baada ya mechi na Coast atatubadilishia tena kiwanja.
Pigwa kitu kizito.
Sisi ndugu mtangazaji, ukiangalia timu yetu ya Yanga tumeshinda mechi nyingi za ugenini.
Yeye ndio story yetu. Sisi ugenini tunakupiga kwako, ukija kwetu tunakupiga.
Tunakupiga.
Tuna kikosi bora. Wewe kama una timu bora, popote unapata matokeo.
Umeona eh? Tunabamiza tu.
Sasa leo unahangaika mara Morogoro, si mara Mwanza, huna timu.
Kila siku za wanawake au siku ya mama duniani Yanga akicheza mechi huwa anakufa. Na leo ni siku gani?
Leo tarehe 8 Machi,
Siku ya nini duniani?
Ya wanawake.
siku ya wanawake duniani.
Haya, utaniambia baadaye.
Naomba huyu mwana Simba hayo maneno ayaweke akilini.
Pia lazima afe. Ndio nimekwambia hivyo.
Nina uhakika kwamba tukimpiga Namungo leo Kiswahili kitabadilika. Utasikia watabadilisha
Atahama huyo anahama tawi.
Wamenunua.
Kiswahili.
Wamenunua.
Anaendaga kukaa ulongoni mtangazaji.
Watabadilisha, maneno yatakuwa mengi. Sisi tunajua.
Wamenunua.
Mimi nimekukariri hiyo.
Wamenunua. Sisi tuache kununua wachezaji tununue mechi.
Sisi tunajua. Yaani sisi tunajua kwamba sijui
Daima mbele, nyuma mwiko. Simba juzi alikuwa na kipofu, yeye kilema. Sasa yule kipofu hakuona, kilema akajikongoja. Kwa hiyo ndio hivyo, habari ndio hiyo. Kazi wanayo.
Na
Watatapika nyongo mwaka huu. Kazi wanayo.
leo ni siku ya wanawake.
Ndio siku yetu na ndio siku ya ubingwa na tunapewa zawadi na mama zao wanatupa zawadi. Yanga kama Yanga.
sisi Yanga ni tunajiamini, hatuna shida.
Popote hata majini.
Popote tu, yani utupeleke uwanja wote tunacheza. Mtani anahangaika hangaika.
Si hata kwenye mashimo mashimo, Pacome anaruka mtoto kama ndege.
Yani hata
Umkute Maxi Nzengeli, mtoto hana baya yule.
Mtangazaji, mtani anaangalia chini sana, yuko bize na simu. Tunaomba aongee.
utupeleke uwanja wa Kibiliko hapo tunacheza. Mtani uko kimya sana, hebu tumsikilize.
Mtani yuko bize sana, yuko kimya sana mtani. Tunataka mtani wetu naye
Anazungumziaje?
Namwona kuna mwenzie kwa mbali kule amechora na 4.
Ni waoga.
Sio anaogopa.
Ni waoga wanakimbia.
Usiogope, njoo.
Hawajiamini.
Njoo Simba yule kule.
Hawajiamini, wataongea nini? Hawana cha kuongea hao. Nini?
Pointi 7 ndogo sana. Sio kama ushakuwa bingwa kwa pointi 7. Mpira dakika 90.
Tukisema kila mtu ashinde mechi zake vipi?
Wewe shinda za kwako, mimi nitashinda za kwangu zilizobaki.
Baada hapo tukihesabiana nani bingwa?
Ndio paka ushinde za kwako sasa.
Kama wewe kipolo kilivyochacha.
Mtani mbishi.
Kwa hiyo sisi tunajiamini.
Mtani kubali.
Sisi tunajiamini, timu yetu iko vizuri na tutafanya vizuri tu, haina shida.
Tunajiamini kwa kweli.
Na leo dozi zinaendelea.
Kama kawaida.
Leo unajua tu pia tuna baadhi ya wachezaji tutawakosa, kama Diarra tutamkosa, Lomalisa tutamkosa, Pacome pia tutamkosa, Aucho pia tutamkosa.
Huyo yani mtu wa kumwaga maji. Roma Risi.
Lakini kwa sababu kikosi chetu ni kikubwa, tutashinda tu bila shida.
Nimekwambia leo siku ya wanawake lazima mfe.
Hatuna wasiwasi.